Jesus, keep me true. There is a race that I must run, and there are victories to be won. Give me power every hour to be true. Hallelujah, keep me true. Lord Jesus, keep me true.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Asante kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa nguvu za ajabu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Chukua daftari lako sasa haraka haraka. Haleluya. Bwana asifiwe. Chukua daftari lako sasa, chukua kalamu yako, chukua Biblia yako, tukajifunze somo la ajabu sana. Jifunza somo nasema viashiria vinavyoonyesha kuwa kuna kazi za uchawi zinafanyika kwenye maisha yako. The indicators of witchcraft activities in your life. Viashiria vinavyoonyesha kuwa kuna uchawi unafanyika au unaendelea kwenye maisha yako. Viashiria vinavyoonyesha kuwa kuna uchawi unafanyika au unaendelea kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa tunajifunza somo la ajabu kwa muda mfupi, tujifunze. Jambo la kwanza niseme kuwa ukombozi wa kweli, ukombozi wa kweli, a true deliverance,
Ukombozi wa kweli.
A true deliverance. Naomba ile mic yake ya pale ipunguzie sauti ya pale, isiyo ya kwake, ipunguzie sauti. Iangalie pale, ipunguzie ya kwake, sio ya kwangu, ipunguzie sauti ili anapoongea isi reflect kule. Haleluya. Kwa hiyo ukombozi wa kweli, ukombozi wa kweli, a true deliverance
Ukombozi wa kweli
is not
sio kwamba
it's not when you fall down when I catch you.
ninapokugusa uanguke chini,
It's not when your demon speak out.
sio kwamba mapepo yanapotamka,
It's not when.
sio kwamba
Sio pale ambapo ninakuombea unaanguka chini. Sio pale ambapo ninakuombea mapepo yanapiga kelele. A true deliverance
ukombozi wa kweli
is through the word of God,
ni kupitia neno la Mungu,
through the knowledge of Jesus Christ.
kupitia maarifa ya Yesu Kristo.
Kwa hiyo ukitaka ufunguliwe zaidi, sio tu kuwekewa mkono. Kuwekewa mkono ni hatua ya kwanza. Ndio maana kuna watu wamewekewa mikono watu wengi hapa, lakini bado na matatizo. Issue iko hivi. Issue sio kuwekewa mikono. Shida ni kwamba unafahamu nini katika ufalme wa Mungu. Kumbuka kwenye hii dunia unakwenda kwa jinsi unavyofahamu. Naongea na watu sasa. Kwenye hii dunia unakwenda kwa jinsi unavyo. Leo kuna mtu namtafuta hapa anamwambia. Haleluya. Mtu mmoja leo namtafuta hapa pamoja na tunguli. Haleluya. Kwa hiyo ukombozi wa kweli sio napokuombea unafunguliwa. Haleluya. Lakini ukitaka ufunguliwe vizuri, ni lazima na maarifa mazuri. Tofauti kati ya watu duniani, kwenye dunia, tofauti kati ya watu duniani sio wana nini, ila wanafahamu nini. Niwaambia siku moja nilisoma kitabu cha tajiri mmoja kinaitwa Why Rich Get Richer and Why Poor Get Poorer. Kwa nini matajiri na wana wa matajiri wanazidi kuwa matajiri, na kwa nini maskini na wana wa maskini wanazidi kuwa matajiri? Yule baba akasema hivi, sababu kubwa si kwamba matajiri wanalisha mali watoto wao, hapana.
Akasema sababu kubwa wazazi wao wanawafundisha watoto wao jinsi ya kutajirika. Akasema utajiri ni maarifa. Kwa hiyo wale watoto wa mabilionea wanafundishwa jinsi ya kuwa mabilionea. Ndio maana tukiangalia Tanzania mabilionea wengi, kiachana na Bakhresa, wengi wazazi wao walikuwa pia mabilionea. Haleluya. Kwa hiyo wazazi wao hawakuharisisha mali, kwa sababu mali bila maarifa itaisha. Kuna wengi hapa mliachiwa mali nyingi sana wazazi wenu, leo hata kula uwezo wa kula huna. Zimekwenda wapi? Mzazi wako hakuelewa siri hii. Alikufundisha, alikupa pesa, lakini hakukupa maarifa. Ndio maana naambia kila siku watoto wenu wasomesheni shule. Urithi wa kweli kwa mtoto sio maduka, sio viwanja, sio matrekta, sio nyumba. Urithi wa kweli kwa mtoto ni maarifa. Kwa hiyo kuna wazazi wengine hapa mnawaambia tuende wasome mwalisishe manandi makobota, watakuwa masikini. Haleluya. Ukombozi wa kweli ni kupitia nini? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye maarifa anaenda zaidi. As a man thinketh so he is. Kwa maana awazavyo mtu au maarifa alionayo mtu ndivyo maisha yake yanakuwa. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wa Mungu tutafute sana maarifa sahihi. Sio maarifa tu, maana kuna maarifa mengine sio sahihi. Tutafute maarifa sahihi. We need to seek the right knowledge. Hallelujah. Kwa hiyo sasa tunajifunza leo maarifa ya ajabu sana. Huu ni ufunuo ambao utakuvusha mahali ulipo. Viashiria vinavyoonyesha kuwa uchawi unafanya kazi kwenye maisha yako. Kumbuka, chanzo kikubwa cha maisha ya watu kuyumba, chanzo kikubwa cha watu kuangamia, hususan bara la Afrika ni uchawi. Ndio maana wenzetu wazungu kwa kiasi wanapiga hatua, kwa sababu uchawi wao kuna tofauti kidogo na uchawi wa kwetu Afrika. Uchawi wetu unaitwa black magic. Black magic ni aina ya uchawi ambao mimi ni masikini na kuloga na wewe uwe nani? Uwe masikini. Unaitwa black magic. Wenzetu wanaita white magic. Ile white magic yenyewe mtu anajilogea yeye afanikiwe yeye. Haleluya. Kwa anakuwa na makili mengi, anakuwa mgunduzi wa majitu mengi peke yake, hamlogi mwingine. Kwa hiyo ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Ile white magic ndio ile mtu anauza nafsi yake, anauza nafsi yake ili afanikiwe yeye, watu wengine hawamuhusu. Ndio unaita white magic. Ndio mtu anaingia Freemasonry, maana yake anaingia pale anauza nafsi yake yeye ili atajirike yeye. Mambo ya kumloga mama wa Nkuru haimuhusu. Haleluya. Yeye anafanya yeye kama yeye. Sasa uchawi mwingi wa kwetu sisi watu weusi tunalogana sisi. Mimi na maisha magumu na kuloga na wewe endelee kuwa na maisha nini? Wengi hapa mmeloga na ndugu zenu. Na wakati wewe ungemsaidia ndugu yako, mama yako mzazi wewe ungemsaidia afu anakuloga. Haleluya. Wewe ungemsaidia bibi yako afu bibi yako ndiye anayekuloga. Wewe ungemsaidia shangazi yako, shangazi yake ndiye anayekuloga. Huo ni uchawi wa kwetu. Huo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema kwa maana adui wa mtu ni yule wa nini? Wa nyumbani kwake. Sema kwa jina la Yesu. Ewe mchawi wa karibu yangu, fire kwa jina la Yesu. Unilogi tena. Sasa tuangalie viashiria vipi ukiviona ujue tayari umeshavamiwa na uchawi. Viashiria vipi ukiviona ujue tayari umeshavamiwa na uchawi. Kwanza uchawi tunauzungumzia. Kuna mtu mwingine anasema siamini uchawi, nami na jambo la kuambia. Kama uamini uchawi, nilishasema maana yake wewe bado ni mtoto mdogo. Haleluya. Kama uamini uchawi na uko hapa, tafasiri yake wewe bado ni mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hujaviona bado.
Utakavyoanza kutafuta maisha serious, useme sasa naamua kutafuta maisha serious, utakutana na kitu kinaitwa uchawi. Niamini usiniamini. Utakavyoamua sasa, nimeamua ninaacha kuwa mtoto wa mama na kwenda kupambana nitafute maisha, nibadilishe historia ya maisha yangu, lazima utakutana na kitu kinaitwa uchawi. Pia kuna watu watakwambia ili ufanikiwe, ndugu, tafuta kitu kinaitwa uchawi. Ndio maana watu wakiona umefanikiwa hawakuulizi umefanya kazi kwa bidii kiasi gani, wanakuuliza umekwenda kwa mtaalamu gani. Kumbe wanajua kabisa ili utoboe lazima ende kwa nani? Wanaamini watu wa dunia, na sisi watu tunaamini wa Mungu. Ili tutoboe lazima tuwe na upako usio wa kawaida. Haleluya! Kwa hiyo utakapokuwa serious kutafuta maisha, lazima ukutane na uchawi. Eza uchawi uanze kuzuia usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu gani? Kama umwamini Mungu na hauna nguvu ya Mungu, huwezi fanikiwa bila kutumia ushirikina. Niamini nachokwambia. Haleluya. Huwezi kufanikiwa mpaka utumie nini? Shirikina. Huwezi kufanikiwa. Na kama unamwamini Mungu, basi usimame na Mungu kweli kweli. Usiwe vuguvugu. Ukiwa vuguvugu nakwambia shetani hakutaki, Mungu hakutaki. Una mikosi wewe. Haleluya. Shetani hakutaki, Mungu hakutaki. Hatari yake anasema kitabu cha Ufunuo, ni heri mwe baridi au nini, ila mkiwa uvuguvugu Mungu watapika. Kuna wengine hapa ameshatapikwa, wao ni vuguvugu. Kanisani kidogo, wakati tunakuwa kuna wimbo mmoja walikuwa wanaimba nyumbani kwetu, nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, sasa nimepona, uchawi kidogo, sasa nimeacha. Wimbo wa zamani sana, kijijini huko, kijijini huko, vijijini huko. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu bado sindano haijawadunga. Kanisani kidogo, duniani hapa kidogo na hapa kidogo. Haleluya. Nakwambia ndugu yangu, utakimbia naita rat race, mbio za panya. Utatoka hapo utaishia pale. Niamini usiniamini. Kwa hiyo ni heri tu uamue kumfuata nani au kauze nafsi yako kwa shetani. Sio mimi na ushauri, ni Biblia. Kitabu cha Ufunuo inashauri hivyo. Bora mtu mmoja akasema bora ukienda motoni uende kwa halali yani. Haleluya. Akasema bora ukienda motoni uende kwa nini? Kwa halali yani. Umefanya maovu mengi, umeuza nafsi yako sana, unaenda motoni kweli kwa halali. So unaenda motoni kwa sababu ya uzinzi. Ni aibu sana. Hadi unajua ukienda gerezani, ukifika kule wanakuuliza wewe una kesi gani? Wakisema kesi yako haieleweki, wanawaandii. Wanakuambia wewe mjinga kweli, yani wanaweza kukupiga. Wewe umeingia gerezani kwa kesi gani? Ah, mimi nitembea na mke wa mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka fulani katika harakati za kutafuta maisha nilijikuta gerezani. Sasa ukifika pale wanakuuliza wewe umeingia nini hapa? Kwa hiyo sasa ukisema sababu unapigwa makofi. Sababu ya kipumbavu hii. Haleluya. Kwa hiyo bora ukienda motoni, uende motoni kweli kweli yani. Usiwe moto moto kwa uvuguvugu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo chanzo kikubwa cha maisha watu kufeli ni uchawi, kulogwa, kulogana. Tuangalie kwenye Biblia sehemu alipologana watu. Kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu. Haleluya. Nadhani mwanangu kutokana na muda atasoma nyumbani. Hesabu 22 kuanzia mstari wa kwanza. Utasoma Hesabu 22 yote na Hesabu 23. Lakini sisi kutokana na muda naomba tusome tu 5 na 6. Ukimwona mwenzako analala mwambie una majini.
Hesabu 22:5 na 6.
Kitabu cha Hesabu sura 22 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu walitoka Misri, tazama, wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe nakusihi, unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda watu hawa, labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye ambarikie hubarikiwa, na yeye amlanie hulaniwa.
Na 7 pale.
Mstari wa 7. Wazee wa Moabu na wazee wa Midian wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Mstari wa 8.
Inatosha. Anasema hivi, hawa watu waliingia kwenye nchi inaitwa nchi ya Moabu. Walipofika pale, mfalme wa nchi ya Moabu, huyu mfalme akaenda kutafuta uganga ili awaroge, sema ili awaroge wana wa Israeli. Huyu mfalme akaenda kwa mchawi maarufu, alikuwa anaitwa Balaam. Huyu mchawi alikuwa ni mganga na mchawi mkubwa sana. Biblia inasema wazee wa Moabu, wa nchi yani ya Moabu, na wazee wa nchi ya Midian wakaenda wakichukua ujira wa uganga, wakachukua pesa kwa ajili ya kupeleka kwa mganga kupiga ramli ili mganga awarogee Waisraeli. Unaona ulogo huo? Maweza kunaona ulogo huo? Kwa hiyo Balaamu akasema, hawa watu hao Waisraeli tumesikia habari zao, watu ni hatari sana. Sasa inabidi tuwaroge ili wakose nguvu tuweze kuwashinda. Wakaenda kwa mganga maarufu kijijini, alikuwa anaitwa Balaam. Wakachukua pesa kwa ajili ya kupigia ramli, wakaenda kwa mganga ili mganga awarogee. Kwa hiyo tunajifunza kumbe uchawi wa kulogana umeanza zamani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wenzako, uchawi wa kulogana umeanza zamani. Unaona hapa, anakwenda kuwaroga wenzake ili wenzake wakose nguvu, yeye achukue nafasi. Wewe wenzako, unaona hiyo? Sasa basi, kumbe uchawi umekuwepo miaka mingi. Wewe wenzako, uchawi umekuwepo miaka mingi, na ukikataa uchawi utakuwa na shida. Sasa ni dalili zipi utazitambua kuwa wewe tayari umeshavamiwa au kuna uchawi unaendelea kwa siri kwenye maisha yako? Dalili namba moja, unapoona mwili wako umechanja chale bila wewe kujua. Namba moja, dalili ukiziona, amini usiamini, umeshavamiwa na uchawi kwenye maisha yako. Tayari uchawi umeshakuvamia. Dalili namba moja, utaona unapigwa chale kwenye mwili wako wakati umelala bila wewe kujua. Kwa nini wachawi wanapiga chale kwenye mwili wa mtu? Chale kwanza, kibibilia Mungu alikataa kupiga chale. Nakumbuka hata mimi nilipigwa chale nyingi wakati tunateswa na wachawi, mwili wangu umejaa chale. Ila kwa sababu tulikuwa hatujapata huduma yenye nguvu, siku nimekutana na kanisa yenye nguvu, basi sikupigwa chale tena. Sasa basi, Mungu alikataza kupiga chale. Kitabu cha Walawi 19:28. Kitabu cha Walawi 19:28.
Kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu
Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, kwa ajili ya mizimu.
kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama mwilini mwenu.
Nilifundisha Jumapili mnaopiga tattoo.
Kuna watu natatua hapa, anasema wala
msiandike alama
msiandike alama, alama ya inge, alama ya kobe. Wewe unajiwekea alama ya inge, wewe ni inge. Eti wewe ni inge. Anasema msijiwekee alama yote kwenye miili. Mnaelewa wapendwa? Chielewa. Chielewa. Anasema msipige nini? Ukisoma Biblia ya Kiingereza, hebu hapo msipige alama yetu tuseme. Inasema ye shall not make any cutting in your flesh for the dead, nor print any mark upon you. Ukisoma Biblia ya KJV ya New King James Version, hiyo neno print inatumia neno tattoo. Kwenye mnaojipiga marandima alama ni kosa. Haleluya. Kama ulifanya usirudie tena. Kama ombe Mungu msamaha. Anasema msipige chale yote kwenye miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mchawi mganga akitaka akutibu lazima apige chale? Anapokupiga chale anafanya na wewe agano la damu. Anafanya na wewe agano la damu. Kati ya vitu vyenye nguvu sana kwenye ulimwengu tunaoishi ni damu. Narudia tena. Katika vitu vyenye nguvu sana katika ulimwengu wa roho wa maisha tunayoishi ni damu. Ndio maana Biblia inasema mnapochinja mnyama msinywe damu yake, kwa maana damu ni uhai. Haleluya. Damu ina nguvu ya ajabu sana. Ukisoma shuhuda za wachawi wengi waliokuwa wachawi duniani, kati ya vitu walivyokuwa wanatumia sana ni damu za watu. Damu ina nguvu sana kwenye maisha ya mtu. Sasa basi, unapopigwa chale, maana yake unafanya agano la damu kati ya wewe na shetani. Ndio maana ili mchawi akutibu lazima akupige nini? Akuchanje chale. Cha kwanza kwanza mnamkosea Mungu, maana Mungu alikataa. Kazi ya shetani ni kuharibu sheria za Mungu. Kwa hiyo mkishapigwa chale sasa damu inatoka. Damu inapotoka, wewe umefanya agano na shetani, agano la damu. Hizo chale zifutwe leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Chale yoyote iliyokaa kwa mwili wangu ifutike leo kwa jina la Yesu. Sema chale yoyote iliyojichanja, iliyochanjwa kwa kujua na kwa kutokujua, naifuta. Inasikitisha sana, Mkristo unatoka kanisani unakwenda kama kwenye kigoda cha miguu mitatu kwenye kishimo katikati unapigwa chale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dalili ya kwanza ukitaka kujua kwamba uchawi unafanya kazi kwenye maisha yako, ukiona unapigwa chale bila kujua. Kuna watu ulilala usingizi ukainuka asubuhi umepigwa chale, umechanjwa mwili wako. Hiyo ni dalili tosha tayari uchawi unafanya kazi kwenye maisha yako. Hivi kwa akili ya kawaida unahisi mtu anaweza akainuka akapanda juu ya bati na ungo wake usiku, akapuliza madawa yake, akaingia ndani umelala, akakuchanja bila sababu ya msingi? Eti hivi unahisi inawezekana? Yaani mtu apande ungo wake usiku wa kichawi, aje aingie kwenye nyumba yako, apitie kwenye kona, aje kitandani mwako, akupige chale. Wanachokifanya, wanakufunga maisha yako. Dalili ya kwanza, ushavamiwa kabisa na ufalme wa kichawi ukiona unapigwa chale kwenye mwili wako. Dalili namba mbili. Dalili namba mbili, ukiona umenyolewa nywele, umelala, umeinuka asubuhi, sehemu ya nywele za kichwa chako hazipo, tambua kuwa umeshavamiwa na uchawi kwenye maisha yako. Shetani hajawahi kufanya kitu kwa hasara. Shetani hajawahi kufanya kitu kwa hasara. Kitabu cha Mithali, Mithali sura 16 na mstari wa 31. Mithali 16:31.
Kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu,
Ndiyo. Kichwa kenye nguvu, kenye mvi ni taji ya utukufu.
kama kikionekana katika njia ya haki.
Haleluya. Kama kikionekana kuwa katika njia ya haki. Nywele zinawakilisha nini kwenye ulimwengu wa roho? Kutokana na kitabu cha Mithali tumesoma hapo 16:31. Nywele zinawakilisha utukufu. Nywele zinawakilisha utukufu. Anasema kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu. Mvi ni aina ya nywele nyeupe. Anasema kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu. Is the crown of glory. Haleluya. Unavyoona umekata nywele kichwani, maana yake utukufu wako umeondoka. Kwa lugha nyepesi inayojulikana, nyota yako imeshatembea, uchawi ushakuvamia. Unavyoona umezaa mtoto mchanga, umekuta nywele zimetolewa, aishaibiwa. Biblia inasema kwa maana watu hawa ni watu walioibiwa na kuteka. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo. Unavyoona mtoto wako mdogo ule mzaa, umekuta nywele zimetolewa kichwani, nywele zimetolewa kichwani, utukufu wake. Utukufu ni nini? Utukufu ni ile hatima ya mtu ya mwisho alionayo, ndio tunaita utukufu. Kila mmoja na utukufu wake, kila mmoja na taji ya utukufu. Haleluya! Ukisema Nyerere, taji ya utukufu, baba wa taifa la Tanzania. Haleluya! Hiyo ni taji yake ya nini? Ya utukufu. Unaponyolewa nywele kichwani, maana ya kwanza, utukufu wako umechukuliwa na wachawi. Wewe unaweza kuona ni kawaida. Sikiliza mpendwa, nachokwambia. Nywele zina nguvu kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka kibibilia, Samson aliponyolewa nywele uwezo wake wote uliisha. Katika Biblia, Samson aliponyolewa nywele utukufu wake wote uliisha. Alikuwa na manguvu mengi. Kuna wakati alinyanyua geti ambalo geti hilo na theolojia wanasema geti hilo hawezi kunyanyua wanajeshi makomando 1000 wanyanyui. Alinyanyua Samson peke yake. Samson baada ya kukata utukufu, nguvu zikaisha. Akaenda kutumikishwa na Filisti, akawa na saga ngano. Samson alishawahi kukamata mbweha 200 porini. Unajua mbweha vizuri? Wewe kukamata panya mbili huwezi. Panya mbili huwezi kuzikamata. Samson alikamata mbweha 200 porini, akafunga mikia hivi, afu akachoma moto. Kwa akaenda anakimbia kwenye mashamba ya Filisti anayachoma. Samson alishawahi kukamata simba bila silaha yoyote. Akamata simba akamlarua, akamtupa huko. Samson mtu mmoja alishinda jeshi zima la nchi ya Wafilisti. Ila Samson siku aliponyolewa nywele, kesi kaishia hapo. Nywele zinawakilisha utukufu wa mtu alionao. Unapoona umenyolewa nywele, utukufu wako umehamishwa. Unapoona mwanao mdogo kanyolewa nywele, yamkini Mungu alimwandaje kuwa rais, yamkini Mungu alimwandaje kuwa mtu mkubwa duniani. Aliponyolewa nywele, utukufu wake ulitolewa. Ndio unashangaa mtoto anakuwa anahangaika, maisha yake hajawahi kufanikiwa, anapambana apige hatua, kumbe tangu mdogo alitolewa nywele, na kwa sababu hukuwa na maarifa haukuelewa, ukachukulia kawaida. Hey, kimenyolewa nywele hapa. Kuna wengine mko hapa, kuna watu walinyolewa nywele hazikuota tena. Nimeona hata hapa kanisani watu wananiambia bwana, niombeje, nilinyolewa nywele hazikuota tena. Kuna siri kubwa shetani kafanya juu ya maisha yako. Sema kwa jina la Yesu, popote shetani ulipopeleka utukufu wangu, rudisha leo kwa jina la Yesu. Hebu omba, pray, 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 pray. Raba shangara mosetapa. Kwa jina la Yesu Kristo, shetani ulipopeleka utukufu wa wana wa Mungu, achilia.
Unaposikia kuna vitu vinatembea kwenye mwili wako, unaposikia kuna vitu vinatembea kwenye mwili wako, amini usiamini, wewe ni mateka ya ufalme wa kichawi. Unaposikia kuna vitu vinatembea, nyoka anatembea, siafu anatembea, vidudu vinatembea kwenye mwili wako, unakuna havikuniki, unapunguza havipangusiki, tambua kuwa uchawi umeshafanya kazi kwenye maisha yako. Unavyoona kuna vitu vinatembea, maana yake maisha yako yako under control. Maisha yako kuna vitu vinayaendesha na vimeshakuvamia, vimeshavamia maisha yako, vimesha control maisha yako, vinaongoza maisha yako. Mtu kama huyu kufanikiwa ni kazi sana. Mtu ambaye kuna vitu vinatembea kwenye mwili wake, niamini usiniamini, mtu wa namna hii kufanikiwa ni ndoto kwake mpaka afunguliwe kwa maarifa na kwa upako. Leo funguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, chochote kinachotembea kwenye mwili wangu, out, out, out. Chochote kinachotembea kwenye mwili wangu kitoke nje, kitoke nje, kitoke nje, kitoke nje. Uchawi wote unaotembea kwenye mwili wangu, out. Namba 4, utajuaje kuwa uchawi umeshakuvamia kwenye maisha yako? Unapokuwa umekaa unasikia au unaona kuna watu wako nyuma yako. Ukiingia ndani unahisi mko wawili, ukitembea unahisi mko wawili, unahisi kuna mtu anakufuata, unahisi kuna mtu unatembea naye, unahisi kuna mtu yuko naye, ukilala unahisi kuna mtu umelala naye kitandani. Hiyo sio hisia, hiyo sio hisia, hiyo ni dalili tosha kwamba kuna vitu unatembea navyo vya kishetani, vya kichawi. Unavyotembea, unavyolala, unavyoinuka, unakaa, kuna vitu unatembea navyo. Kuna watu mko hapa, unavyotembea unahisi kuna mtu anakufuata nyuma. Unapofika ndani nalala, unahisi kuna mtu umelala naye pembeni. Hiyo ni dalili kubwa kabisa, 100% wewe tayari ushavamiwa na uchawi. Sema kwa jina la Yesu, chochote kinachonifuatia na kipelekea moto. Hebu peleka moto, chochote kinachokufuatia, peleka moto, peleka moto, peleka moto kwa jina la Yesu. Chochote kinachofuatilia maisha yangu, chochote kinachofuatilia biashara yangu, chochote kinachofuatilia huduma yangu, napeleka moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Uchawi wote unaonifuatia, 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 kwa jina la Yesu. Shout fire! Dalili namba 3, utajuaje kuwa kuna uchawi unakufuatilia? Ukiwa nyumbani kwako kuna vitu ukilala vinatembea kwenye bati, kuna vitu vinarushwa kwenye bati, kuna vitu vinagonga nyumba yako, kuna vishindo unavisikia kwenye nyumba yako na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni dalili tosha maisha yako wewe yanaangamizwa na uchawi. Nina ushuhuda mimi binafsi, wakati familia yangu na wazazi wangu haijafunguliwa na nguvu za Mungu, tulikuwa kila nyumba tukihamia lazima tulogwe na wachawi. Nyumba ya wapangaji, tunahama mkoa huu tunakwenda mkoa huu. Mkifika kwenye nyumba unashangaa kuna vitu vinaruka kwenye bati. Ukiuliza majirani wanasema, "Ah, mbona sisi hatunaga vitu kama hivi? Hii nyumba hainaga shida." Lakini utashangaa wewe, tunapoenda kila mji tunaoenda kupanga, utasikia vishindo, utasikia vitu vinaruka kwenye bati, utasikia vitu vya ajabu ajabu, mara mchanga unamwaga kwenye bati. Shida sio nyumba, wana shida na wewe. Kuna watu mko hapa, kila nyumba unayohamia, kila nyumba unahama, unahama Nyumba ukikaa hii unahamia nyingine, ukikaa hii unahamia nyingine. Shida sio nyumba, shida ni wewe. Kuna wachawi wanakufuatilia. Kuna mchawi wanasema Waswahili huwezi kumkimbia nani? Msemo wa Kiswahili wanasema huwezi kumkimbia nani? Mchawi. Issue sio kukimbia. Mimi familia yangu tulihama mikoa mingi. Tumehama Mwanza, tukaenda Mara, tukaenda Musoma, tukaenda Shinyanga, tukamaliza kanda ya Ziwa, tukaenda Tabora, tukaenda Dar es Salaam, tukaenda kila sehemu, lakini uchawi haukutuacha. Mwalimu mwenzako, unaelewa hicho ninachokwambia? Angalia uchawi. Unashangaa mwenzako anakaa halogi. Wewe ukihamia kwa nyumba unarogwa. Ukipanga nyumba hii kuna wachawi, ukiondoka wachawi wanaishi. Kumbe shida sio nyumba, shida ni wewe. Maana yake maisha yako wachawi wanakufuatia. Kila unapoenda wanakutazama. Kuna darubini za kichawi. Kuna darubini za kichawi. Ukiwekea darubini kila unapoenda wanakuona. Kama unavyoweka GPS vile kwenye kifaa chako. Kwa unapoenda wanakuona kwenye ramani yao. Kaenda Dodoma, tulia tu. Kaenda Morogoro, wewe tulia tu. Kaenda Tanga, Tanga itamtangisha. Haleluya. Kaenda Tanga, atatanga Tanga Tanga huko mpaka atakoma. Haleluya. Kuna watu mko hivyo. Kaenda Moshi, atakuwa Moshi huko. Wanakuangalia kwenye darubini zao za kichawi. Jambo kubwa sio kukimbia nyumba inayorogwa. Jambo kubwa ni kutafuta ufumbuzi wa shida yako. Sema kwa jina la Yesu. Darubini zote, kamera zote za kichawi zinazofuatia maisha yangu, fire kwa jina la Yesu. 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 Kila uchawi unaonifuatia, kila uchawi unaonifuatia, fire kwa jina la Yesu. Hebu shambulia kila darubini, kila vioo vya kichawi vinavyokutazama, kila kamera za kichawi, pasua kwa jina la Yesu. Pasua hizo kamera, pasua hizo kamera, pasua darubini za kichawi, pasua kwa jina la Yesu. Pasua hizo kamera, darubini za kichawi, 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 darubini za kichawi zinazofuatilia maisha yangu, maisha ya huduma, maisha ya familia, kwa jina la Yesu nazipasua, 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 nazipasua kila vioo vya kichawi, kila vioo vya kichawi, kila vioo vya kichawi, kila vioo vya kichawi vinavyonifuatilia, vinavyonifuatilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nazipasua, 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 nazipasua. Fire! Haleluya! Sema kwa jina la Yesu, shetani uniwezi. Nimesha kugundua unanifuatilia. Shetani wewe uniwezi kwa jina la Yesu. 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 Haleluya. Dalili zingine, kuna dalili nyingi nafundisha kwa ufupi. Dalili zingine za kuwa wewe maisha yako unafuatiwa na roho za uchawi, ukiwa mtu wa kuugua kila siku, ukiwa mtu wa kuugua kila siku, unaugua Jumatatu, unaugua Jumanne, unaugua Jumatano, unaugua Alhamisi, kuanzia siku 7 kwa wiki, miezi 12 kwa mwaka. Wewe unaugua kila siku. Ukiisha ugonjwa huu, unakuja ugonjwa mwingine. Kwa nini shetani huleta magonjwa? Kwa nini wachawi hutumia silaha ya magonjwa?
Mtu mwenye magonjwa hawezi kufanikiwa. Mtu mwenye magonjwa hawezi kufanya kazi. Mtu mwenye magonjwa hawezi kuwa na chochote. Magonjwa yanaleta umasikini. Magonjwa yanaleta shida. Shetani akitaka apige uchumi wako, atakuletea matatizo. Moja kati ya matatizo, mtakuwa ni mtu wa kuugua kila siku. Mkiwa mnakaa ndani, mko sita, mnapokezana magonjwa. Wakati unavuna mahindi, wakati unavuna alizeti, mnaanza kubadilishana magonjwa ndani. Familia kama hii, hata mfanye kazi kiasi gani, hamwezi kuinuka. Kila siku nyewe mnatatua matatizo. Akiugua huyu akimaliza, anaugua mtu mwingine. Akiugua akimaliza, anaugua mtu mwingine. Ukiona kwenye familia magonjwa ya kuishi, wewe mwenyewe binafsi kila siku unaumwa, kila siku unaumwa. Niamini nachokwambia. Niamini nachokwambia. Wewe una uchawi. Wakati uchawi unafuatia maisha yangu, nilikuwa ni mtu wa kuugua kila siku. Leo naugua, kesho napona. Kesho naugua, kesho napona. Nilipofunguliwa sijaugua. Ukiona wewe magonjwa ya kuishi, wewe umeisha. Wewe ni baba, ni mwanaume, ni kijana, unaugua kila siku. Huwezi kuwa nguvu kazi. Huwezi jenga uchumi wako. Ili ufanikiwe lazima ufanye kazi kwa bidii. Ili ufanye kazi kwa bidii lazima uwe na afya njema. Ili ufanikiwe lazima ufikirie vizuri. Ili ufikirie vizuri lazima uwe na afya njema. Huwezi ukaa ukaplani kulima shamba wakati ni mgonjwa unaumwa. Huwezi ukaa ukapanga kufanya mambo makubwa wakati kuna mtu amelala ndani anaumwa. Utakaa unawazia ugonjwa. Muda kuanza kuwekeza unawazia ugonjwa. Ukiinuka asubuhi unawazia ugonjwa. Ukipata pesa unawazia kutibu ugonjwa. Aina hii ya mtu hata kama alikuwa ni tajiri kiasi gani, lazima atafilisika. Kuna wengi mlikuwa ni matajiri, lakini magonjwa yamewafilisi. Moja kati ya dalili kubwa ambazo shetani huzitumia kufilisi watu huwa ni magonjwa. Unashangaa familia zingine kuna watu wanaugua hawaponi. Huu mwaka 12 mtu anaumwa, kila siku anaumwa. Niamini nachokwambia, huo sio ugonjwa. Hiyo ni plani ya kuzimu ili kukufilisi wewe uwe masikini wa kutupa. Sema kwa jina la Yesu, kila ugonjwa uliopandwa kwa mwili wangu utoke kwa jina la Yesu. Dalili inayofuatia, na kwenda haraka. Dalili inayofuatia, ukiona kwenye maisha yako kila kitu unachokifanya unafeli, kila kitu unachokifanya unafeli. Sikatai kufeli kwenye maisha kupo. Hata mimi kuna vitu nafanya nafeli. Hata watu wote waliofanikiwa kuna vitu wanafanya wanafeli. Wanasema milionea wa kawaida kabla kuwa milionea alifeli mara 9 kwenye biashara, mara ya 10 akafanikiwa. Hizo ni tafiti za watafiti. Wanasema an average millionaire fails 9 times before succeeding. Milionea wa kawaida anafeli mara 9 kabla ya kufanikiwa. Hizo ni tathmini za wasomi. Kwa hiyo kufeli kwenye maisha ni kawaida. Hata mimi kuna biashara nilishajaribu nikafeli. Lakini sasa kuna wengine sio kama mnafeli. Kufeli kuna mambo mengi. Cha kwanza, inawezekana una uzoefu na biashara. Unapokwenda kufanya biashara ambayo una uzoefu, kufeli ni lazima. Inawezekana umepata bad company, umepata watu wa kusapoti wasiofaa. Kwa hiyo unapoenda kufanya biashara utafeli. Inawezekana ukuwa na maarifa ya kutosha juu ya hiyo biashara, unapofanya biashara utafeli. Lakini kuna wengine sio kwamba hamna uzoefu na biashara, sio kwamba hamjui cha kufanya, sio kwamba umekutana na watu wabovu, ila hujawahi kufanya biashara ikafanikiwa, hujawahi kufanya kazi ikafanikiwa, hujawahi kufanya chochote ikafanikiwa. Niamini usiniamini, kuna kitu kimejificha nyuma yako, kuna uchawi unaokufilisi. Wakati una plani biashara, wao wana plani kufilisha. Unavyoona hakuna kitu unafanya unafanikiwa, hakuna kitu unafanya unafanikiwa. Niamini nachokwambia, wewe tayari kuna uchawi upo kwenye maisha yako. Dalili inayofuatia, the next sign, the next sign. Unavyoona vitu unavifanya mwanzoni vinakaa vizuri, mwishoni vinaishia vibaya.
Mwanzoni vinakaa vizuri, mwishoni vinaishia mbaya. Hiyo ni saini tosha, hiyo ni alama tosha kuwa ndani mwako kuna uchawi unakufuatilia. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila uchawi unaonifuatilia kwenye biashara yangu, kwenye kazi zangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, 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 haitaniweza, haitaniweza, huo uchawi hautaniweza kwa jina la Yesu. Shout fire! Dalili zingine kupitia ndoto, dalili zingine kupitia ndoto. Kitabu cha Mwanzo 15:12. Tunamalizia sasa, tuanze maombi. Kitabu cha Mwanzo 15:12.
Kitabu cha Mwanzo sura 15 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya usingizi mkuu ikamwangukia. Mstari wa 13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Okay, utaendelea kusoma pale mpaka mwishoni. Tutaanzia mstari wa kwanza. Sasa tunajifunza jambo la ajabu. Tunasema sisi ni wana wa nani? Sisi ni watoto wa nani? Wajukuu wa nani? Wa Ibrahim, sio Abraham. Wa Ibrahim, haleluya. Sisi ni watoto wa nani? Tunamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Haleluya. Sasa cha ajabu, huyu Mungu ambaye unamwabudu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, aliongea na nani? Aliweka agano na nani? Na Ibrahimu, si ndio hivi? Aliweka agano na Ibrahimu. Sisi tuna Mungu huyu alijidhihirisha kwa Ibrahimu katika agano. Nisikilize pointi yangu sasa. Cha ajabu, agano hili la Ibrahimu Mungu alifanya kupitia ndoto za usiku. Unavyoona Ibrahimu anazungumza, Mungu amesema naye. Ibrahimu hakuwahi kuongea na Mungu ana kwa ana, ila Mungu alisema na Ibrahimu kupitia ndoto za nini? Za usiku. Kwa unaposema Mungu akasema na Ibrahimu, inuka uende kwenye ile nchi ukanitolee sadaka ya mwanao. Sio kwamba ilitokea na Mungu hivi, Mungu hivi anang'aa hivi, mkubwa hivi, mrefu mpaka juu haonekani. It was just a dream. He had a dream.
Kuwa na ndoto.
He saw vision in the night dream.
Aliona maono wakati wa usiku.
Kwa hiyo agano hili ambalo tulifanya na Mungu, Mungu aliofanya na Ibrahimu ni na ndoto. Agano Mungu aliofanya na Isaka ni na ndoto. Agano Mungu aliofanya na Yakobo ni na ndoto. Kumbe ndoto kuna vitu ukiviona vina maana kubwa kwenye maisha ya mtu. Inawezekana ukaota ndoto moja tu ikagharimu maisha yako yote. Ibrahim aliota ndoto moja ikabadilisha maisha yake yote. Isaka aliota ndoto moja ikabadilisha maisha yake. Yakobo aliota ndoto moja ikabadilisha maisha yake. Biblia inasema akalala usiku, akalala akaegamia jiwe. Wakati amelala usiku akaona ngazi inashuka juu na watu wanashuka na kupanda. Baadaye akaona malaika. Biblia inasema alivyoshtuka akang'ang'ana yule malaika. Malaika akamuuliza unaitwa nani? Akasema naitwa Israeli. Akasema naitwa Yakobo. Malaika akamwambia nitakubadilisha jina lako utakuwa nani? Israeli. Kwa hiyo ya mambo yalifanyika kwa njia ya maono. Haleluya. Sio kwa hali ya kibinadamu. Just a dream, just a vision.
Ni maono tu.
Haleluya. Leo tuna taifa la nini? Na Yesu akazaliwa kwenye taifa la nini? Na sisi ni watoto wa nani? Israeli wa leo ni wewe. Haleluya. Mwambie mwenzako mimi ni Israeli, mimi ni Israeli. Mwambie mwenzako mimi ni Israeli. Nikamwambia siku moja msihangaike kuombea wale Waisraeli wanaolipua mabomu ya nuclear kule. Muombee Mwisraeli mwenzako ya pale okoka. Haleluya. Sema mimi ni Mwisraeli kwa jina la Yesu. Ukinibariki unabarikiwa. Ukilana laaniwa. Mwambie mwenzako mtikise, mimi ni Israeli, hebu kaa mbali na mimi kwanza. Haleluya. Kwa usihangaike kuombea wale wazungu.
Ambao hata hakujui. Mtu aliokoka, sisi tumekuwa wana wa Mungu, kwa maana wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa nani? Wana wa Mungu. We are the child of God. Hallelujah. Wangapi ni wana wa Mungu hapa? Au ni wana wa mashetani? Kwa hiyo sasa leo sisi ni watoto wa nani? Israeli ya leo ni sisi. Haleluya. Kwa hiyo usipoteze muda wako kuwaombea wazungu wanaoandaa mabomu ya kuwalipua na ndini ya kulipua Urusi kule. Muombee Mwisraeli mwenzako huyu hapa aliyeokoka. Ana magonjwa muombee. Ukimwombea unabarikiwa. Ana changamoto muombee. Una chakula mbariki. Ukimbariki zaidi unafanya nini? Unabarikiwa. Ukinibariki mimi Malaki ni Israeli hapa, kaa mbali na mimi. Ukinibariki mimi naona unabarikiwa. Ukinilaani unalaaniwa. Ukinipenda unapendwa pia. Sema naelewa hapo. Sasa basi, mambo yote haya yalifanyika kupitia ndoto. Sasa kumbe tumegundua kuna ndoto zina nguvu sana, ndoto zina nguvu sana kwenye maisha ya watu. Ndoto zipi ukiziona ujue kuwa uchawi unafanya kazi kwenye maisha yako. Namba moja. Namba moja. Namba moja. Unapoota ndoto usiku wa manane, unaweweseka. Unaweweseka. Fungua vizuri mlango, joto sana. Fungua vizuri mlango. Unapoota unaweweseka. Jinamizi linikaba. Au niongea kilugha? Maana najua mkiwa watu mikoa tofauti kuna lugha zinatofautiana. Jinamizi fa nini? Au nyewe mnahitaji? Jinamizi ni kama usiku. Unavota ndoto jinamizi na mkaba. Ile sio jinamizi, hiyo ni uchawi. Haleluya. Unavota ndoto unaweweseka. Umelala mwanao anaweweseka, anahangaika. Hiyo ni dalili kuwa mwanao ameshavamiwa na uchawi. Unavota ndoto unaweweseka. Likitu limekukamata unashindwa kuongea, unatamani uongee unashindwa. Weza jina la ye Yesu. Haleluya. Tambua kuwa. Haleluya. Tambua kuwa uchawi unafanya kazi kwenye maisha yako. Wangapi mmeweseka jana usiku? Sio eti kaweseka hapa. Unapoota ndoto unaweseka, tambua kuwa uchawi tayari unafanya kazi kwenye maisha yako. Namba 2, unapoota ndoto usiku unatafutwa na askari, unatafutwa na askari, wamevaa nguo za kipolisi, wamevaa nguo za jeshini, wamevaa nguo za migambo, wanakutafuta. You are chased in a dream.
Unakimbizwa kwenye ndoto.
Unavyoona tafutwa kwenye ndoto, maana yake ni hii. Maana yake ni hii. Maisha yako kuna watu katika hatua unazopita, kuna watu wako nyuma yako ili kukuharibu. Unakuta unatafutwa, unajificha. Wanakutafuta maskari, unatafutwa na migambo, unatafutwa na wanajeshi. Kama tafuta na migambo, maana yake una maadui hawana nguvu sana. Unapotafuta na polisi, maana yake ni maadui wenye nguvu. Unapotafuta na watu wa jeshini, maana yake ni maadui wenye nguvu zaidi. Unavyoona unatafutwa na maskari kwenye ndoto, tambua kuwa unatafutwa na wachawi kwenye maisha yako. Nishafundisha kabla nikwambia, ukitaka utambue maana ya ndoto, angalia reaction yako wakati uko kwenye ndoto. Angalia mwitikio wako wakati uko kwenye ndoto. Unakuta unatafutwa na askari na wewe umeogopa. Na wewe umeogopa. Reaction hiyo sasa. Unatafuta na askari na wewe umeogopa. Haleluya. Kuna wengine sio ukiota ndoto askari maana yake ni shetani. Kuna mwingine unaota ndoto wewe ndio askari. Wewe ndio nani?
Askari. Ndio anasema sisi ni maskari wa nani? Sisi ni wanajeshi wa Yesu. Haleluya. Unavyoota ndoto umevaa gwanda la jeshi, maana yake wewe ni nani? Wewe ni askari wa Yesu. Hiyo ndoto nzuri. Na kwenye ndoto utakuta una amani, utakuta una amani. Haleluya. Na pia unapigiwa saluti. Maana yake wewe ni mtu hatari sana. Wewe ni mtu hatari sana kwenye ulimwengu wa roho. You are dangerous. Haleluya. Lakini unapoota ndoto kuna maaskari wanakukimbiza, hiyo ndoto inamaanisha kuna wachawi wanakutafuta kuangamiza maisha yako. Usipochukua hatua watakukamata. Wakikamata maana yake you are attacked. Hatari yake ni kubwa sana. Namba mbili, unapoota ndoto namba mbili, unapoota ndoto unapigwa na risasi, unachomwa na kisu, unapigwa na mkuki, unakatwa na panga, unachomwa sindano na vitu vingine kama hivyo. Wewe 100% tayari umeshavamiwa na uchawi. Unakimbiza na kisu. Kwa hali ya kawaida mtu anayekukimbiza kisu akikamata, matokeo yake nini? Si anakuwa ni abisi, anaweza akakuua. Unavyoona unakimbizwa na kisu, unapigwa mishale, ukakwepa kwa bahati nasibu, ukakwepa kwa bahati nasibu, ukashtuka. Mungu anakuambia mwanangu, adui tayari kishachukua silaha, muda wote unafekwa. Unavyoota ndoto kama hizo, chukua hatua ya haraka. Ndoto namba 3, unavyoota ndoto damu imetoka kwenye mwili wako, damu imetoka kwenye mwili wako, damu imetoka kwenye mwili wako. Umemwaga damu, umepata ajali, umemwaga damu, umechoma sindano, damu imetolewa. Damu, ndoto za tena damu, damu inatoka na vitu kama hivyo. Damu nimewambia ni uhai. Damu ni uhai. Usipokuwa makini unaweza ukafa unavota ndoto kama hiyo. Usipokuwa makini unaweza ukafa. Usipokuwa makini unaweza ukaambukizwa magonjwa ya ajabu kama virusi vya ukimwi kupitia uchawi. Usipokuwa makini unaweza ukavamiwa na adui mbaya, mchawi mbaya. Unavota ndoto za damu, damu inakutoka, umepata ajali ya gari na vitu kama hivyo. Tambua kuwa kuna uchawi mbaya unafanya kazi kwenye maisha yako. Namba ngapi? Unapoota ndoto, unapoota ndoto, unapoota ndoto upo msituni, upo msituni, upo kwenye msitu, upo kwenye msitu, upo kwenye msitu, huoni njia, upo msituni, unatembea msituni, unatembea na watu wa ajabu ajabu kwenye msitu, unatembea na watu wasioonekana kwenye msitu. Tambua kuwa wewe tayari unatumikishwa na wachawi bila wewe kujua. Unapoota ndoto, unapoota ndoto uko kwenye sherehe, upo kwenye sherehe, kwenye harusi, kwenye misiba, mmekaa kwenye misiba, mko wengi, mmekaa kwenye sherehe, mko wengi, na ndoto hii inakuijia mara kwa mara, inajirudia mara kwa mara. Tafasiri yake ni hii: kwenye ulimwengu wa roho umeanza kuambukizwa roho za kichawi. Tafasiri yake ni hii: kwenye ulimwengu wa roho umeanza kuambukizwa roho za kichawi. Kumbuka kuna uchawi wa aina mbili. Uchawi namba moja ni uchawi wa kufanya kwa hiari, wewe mwenyewe unainuka unakwenda kuroga. Uchawi wa pili ni uchawi ambao unafanya bila hiari yake. Dalili za mtu ambaye anafanya uchawi bila hiari yake, atakuwa anaota ndoto yuko misibani, yupo kwenye vikao, wamekaa kwenye vikao sehemu nyingi, wanawasha moto, wao kwenye vikao kwenye misitu, anaota ndoto anapaa hewani, anapaa hewani na kitu amekalia. Naposema kupaa hewani kuna maana mbili. Namba moja, unavyoota ndoto unapaa hewani inategemeana na aina ya ndoto imekaaje. Unavyoota ndoto kuna maadui wanaokimbiza, wewe umepaa hewani. Tafasiri ya ndoto maana yake umewashinda maadui zako. Maadui zako wana nguvu kidogo, wewe una nguvu nyingi. Lakini unavyoota ndoto unapaa tu hewani, mko na watu mnapaa hewani, wengine mmekalia pembe mko hewani, wengine mmekalia vitu vya ajabu mnaruka hewani, mnapita kwenye misitu, misitu iko chini, unaona misitu iko chini, mnapita hewani. Wewe unafundishwa uchawi. Usipokuwa makini utaanza kuitwa mchawi sio muda mrefu. Sema kwa jina la Yesu, Kila uchawi unanifuatilia, fire. Namba ngapi? Unavoota ndoto, unavoota ndoto, unavoota ndoto, unavoota ndoto, umevamiwa kwenye nyumba yako, umelala, umesahau kufunga mlango kwenye ndoto. Sasa sio kihalisia, umesahau kufunga mlango, wamekuja majambazi wakakuta mlango wazi, wakaingia kuvamia. Tafasiri ya kwanza ya ndoto, hauna ulinzi wa Mungu. Unavoota ndoto mlango wako uko wazi. Unavoota ndoto mlango wako uko wazi, yaani kwenye nyumba yako mlango uko wazi. Tafasiri yake hauna ulinzi, maana yake adui yuko huru kuingia na kutoka. Maana yake maombi yako, maisha yako ya maombi ni mabovu. Sasa unavoota ndoto, kuna maadui wamekuvamia kwenye nyumba yako. Hiyo ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari kabisa. Maana yake maisha yako, nyumba inawakilisha nini? Cha kwanza, nyumba inawakilisha heshima. Amejenga nyumba yake bana, nyumba inawakilisha heshima. Cha pili, nyumba inawakilisha uhifadhi, uhifadhi. Cha tatu, nyumba inawakilisha ulinzi. Cha nne, nyumba inawakilisha urithi. Unavoota ndoto maadui ameingia kwenye nyumba yako, maana yake vitu kama nilivyovitaja hivyo kwenye maisha yako vimeshavamiwa. Inawezekana ulinzi wako umevamiwa, inawezekana uhifadhi wako umevamiwa, inawezekana maisha yako, uchumi wako umevamiwa, inawezekana familia yako imevamiwa, inawezekana ndoa yako imevamiwa. Unavoota ndoto umevamiwa kwenye nyumba yako, that is very danger my friend. Sema kwa jina la Yesu, chochote nilichovamiwa nakirudisha kwa jina la Yesu. Unapoota ndoto umeibiwa vitu ndani, ile nimesema kuvamiwa, ya sasa hivi kuibiwa, wameingia wamekuibia, wametoa kila kitu. Unapoota ndoto umeibiwa kwenye nyumba yako, umeibiwa, wameingia maadui wamekuibia, nyumba yako imebakia wazi. Huo ni uchawi, huo ni uchawi wa kuvuruga maisha ya mtu. Kama mtu huyo alikuwa amefanikiwa, baada ya kuota ndoto ataanza kuporomoka, maana yake vitu vyake vimeibiwa. Kitu, hazina zako zimechukuliwa. Haleluya! Uwezo wako umechukuliwa, nguvu ulionayo imechukuliwa. Sema kwa jina la Yesu, shetani rudisha kwa jina la Yesu ulichoiba. Omba kwa nguvu, ulichoiba, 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 afya yangu, uchumi wangu, biashara yangu, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu. Ulichoiba, ulichoiba, rudisha kwa jina la Yesu. Pray, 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 pray. Rama soko menenda la soko la baso. Rebo shela bakata. Kila rudisha, narudisha. Shetani ulivyoiba kwenye maisha yangu, biashara yangu, ulioiba, huduma yangu, ulioiba, rudisha kwa jina la Yesu, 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 rudisha kwa jina la Yesu. Ulichoiba, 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 ulipoweka mali zangu, ulipoweka huduma yangu, ulipoweka biashara yangu, napeleka moto, ulipoweka afya yangu, rudisha, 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 rudisha. Shout fire! Sema kwa jina la Yesu, chochote mlichoiba wachawi nakirudisha leo, nakirudisha leo, nakirudisha leo kwa jina la Yesu. Unapoota ndoto, unapoota ndoto zamrosoko rabosheta pakata, naona mtu mmoja anafunguliwa pale. Unapoota ndoto unakula, unapoota ndoto unakula. Nadhani nimeshafundisha kwa wenyeji kwa habari ya kula. Unakula nyama, unakunywa damu, unakula chakula, unakula cha mboga, unakula chochote kwenye ndoto. Mmekaa na watu wanakulisha. Mtu kama huyu hawezi kukaa akapona magonjwa kama asipofunguliwa na kupata maarifa mazuri. Mtu kama huyu Mtu kama huyu hawezi fanikiwa kwenye maisha yake. Niliwafundisha somo nasema kwa nini tunakula vyakula, nadhani nishafundisha, sina haja ya kurudia. Nikasema unavyoota ndio tunakula vyakula, maana yake wanaongeza tatizo lilokuwa nalo. Kama mara kwanza ulikuwa unaumwa kitu fulani, alafu ukaota mara pili umekula tena, maana yake vyakula vile vinaleta uhai. Kazi ya vyakula kwenye maisha ya kawaida vinatupa uhai, vinatupa uwezo wa kusurvive. Unavoota ndoto unakula, maana yake matatizo ulionayo yanaongezewa uhai. Unashangaa ulikuwa unaenda kupona, umeombea baada ya maombi unaenda kupona, hali yako inaenda kupona, baadaye unaota ndoto unakula usiku, unakula nyama. Wengine mnaenda zaidi, mnaota mnakula nyama za watu. Nadhani nishafunguaga watu wengi hapa. Mnakula nyama za watu, mnakula vitu mbalimbali kwenye ndoto. Wengine mnakula vitu vinakutia kinyaa. Nilimwambia mama mmoja Dumila pale, alikuwa akiota anakula, akiinuka asubuhi, sio Dumila Dar es Salaam, akiinuka asubuhi anakuta mafuta huko. Kaota ndoto wapi? Usiku, asubuhi anainuka na mafuta huko. Akishika hivi mafuta. Hiyo ni hatari sana. Unahisi kwa nini mchawi ainuke na akili zake timamu, achukue uchawi wake, aweke mafuta ya kichawi kwenye gari yake ya kichawi, apae juu na nyumba ya kichawi, aje nyumbani kwako kulisha nyama? Unahisi anakufurahisha? Unahisi anakufurahisha? Kaweka mafuta yake ambayo ni damu ya watoto, kaweka kapae wani, kaja kwenye nyumba yako aje kufurahisha wewe. Unashangaa mwingine ukiinuka asubuhi kichefuchefu. Kichefuchefu, huna hamu ya kula. Unakumbuka ulichokila usiku. Wewe usipoomba baada ya muda mfupi matatizo yatakurudia au yatakuja na nguvu zaidi. Biblia inasema walipokuwa wamelala akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Ndio maana nikafundisha wapendwa, siku wa manane usilale, inuka upambane. Ndoa yako itakufa kwa macho yako unaitazama. Biashara itakufa kwa macho yako unaitazama. Mwanao ataangamia kwa macho yako unamtazama. Kama wewe sio mpambanaji usiku, unajua una vita kubwa, usilale. Kumbuka kuna vitu viwili vinaua hatima za watu. Namba moja, chakula. Namba mbili, usingizi. Inuka usiku, anza maombi kuanzia leo kwa jina la Yesu. Unavyoona unakula, maana yake kuna giza inapandwa kwenye mwili wako. Baada ya kuota hizo ndoto, utashangaa maisha yako yanabadilika. Namalizia mwisho. Unavyoota ndoto, unatafutwa na nyoka, unang'atwa na nyoka, unakimbizwa na nyoka, unachezewa na nyoka, unazungukwa na nyoka. Si nyoka, tuna wanyama wengine kama ng'ombe mweusi, paka mweusi, mwekundu na rangi zingine kama hizo, na wanyama wengine kwa majina yao. Maana ya nyoka kibibilia, nyoka anawakilisha shetani. Biblia inasema nyoka akaja kwenye bustani ya Eden akamdanganya Adam na Hawa. Wakati Yesu amefunga siku 40, nyoka akaenda akamwambia Yesu, kama ni mwana wa Mungu jitupe, imeandikwa Mungu atakuagizia malaika zake wakulinde. Unavoota ndoto ya nyoka, nyoka anawakilisha shetani. Shetani anawakilisha na nyoka. Shetani, tunamzungumzia shetani, tunamzungumzia yeye na wajukuu zake. Wachawi, matakataka yote yanaweza kaja kwa sura ya nyoka. When you see snake in a dream, that is a real indicator you are attacked by witchcraft.
Umekamatwa na uchawi.
Hallelujah. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sio juma alipo sasa. Tunakwenda kuomba. Kama kuna kitu, huu ndo wakati sasa wa kwenda kuomba.
There is a race that I must run, and there are victories to be won. Give me power every hour to be true. Hallelujah, keep me true, Lord Jesus,